Baba yetu, ukawe nasi tunapoanza, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ukitazama vizuri au kusikiliza masomo yote yanatukazia Yesu kuwa kiini cha kila kitu kwenye hii dunia. Kila utakachokifanya kama huna Yesu hujafanikiwa. Na hii inatupa tofauti kati ya sisi na wasiomjua. Wale ambao wana mali za dunia hii bila kuwa na Yesu hawana kionjo tulicho nacho sisi. Haleluya. Nimesikiliza tangu asubuhi Mama Urio akipresent, ndo niliwahi nikapata kipindi hicho kidogo. Nimemsikiliza ndugu yangu wa ujasiriamali hapa. Wote senta ni moja. Mahusiano mazuri, Yesu awe kiini. Uchumi, Yesu awe kiini. Na waliokuwepo usiku, somo la usiku jana, tukasema kwamba kwa kuwa tunaelekea katika kufanikiwa kwenye mambo yote, yawe ni uchumi, yawe ni familia, tuchunge vitu vingapi? Viwili vile vya jana vile. Cha kwanza ni nini? Kiburi cha kiroho, na cha pili kiburi cha nini? Cha uzima, mali, madaraka, visije vikafikia kiwango cha kutuangusha. Hiyo ni kitu cha muhimu sana. Sasa watu wote waliofanikiwa walizingatia mambo matano ambayo leo nahitaji uweze kuyafahamu. Nimesemaje? Wote waliofanikiwa walizingatia mambo mangapi? Matano. Yaani kila mmoja, huu ni utafiti uliofanyika. Wote, kila mtu alipochunguzwa, alifanikiwa China, alifanikiwa Marekani, alifanikiwa wapi, wote waligundulika kwamba mambo matano haya walizingatia kwenye maisha yao. Na haya nayo ukiyazingatia utafanikiwa. Haleluya. Kabla sijayataja haya, nikukumbushe yafuatayo. Sasa mafanikio yanatofautiana kutoka mtu hadi mtu na jinsi ulivyokuzwa. Kwamba wewe ukisikia mafanikio kwenye akili yako nini kinakuja cha kwanza? Na bahati mbaya sana, jamii au mazingira ambayo tunaishi yametucondition, yametulazimisha tuamini vitu fulani kwamba ndiyo mafanikio. Ukimpima samaki kwa kupanda mti, habari ya mchana, utasema hajafanya nini? Hajafanikiwa. Lakini ukampeleka huyu samaki kwenye maji, amefanikiwa. Sasa kwa lugha rahisi kabisa, mafanikio ni nini? Mafanikio ni kutekeleza kile ambacho Mungu alikuumba kukitekeleza. Kuna, sijajua walimu wa watoto walioko hapo watanisaidia kama hiki kitu kinafanyika, mtanisaidia. Kuna kitu nakiita pattern. Pattern ni kwamba unaweza ukampa mtoto vipande vipande vya picha ambavyo havijakamilika. Ukimpatia yule mtoto vile vipande, unamwambia aunde picha. Tumeelewana eh? Puzzles. Sasa hizo shida naongea saikolojia. Kwenye psychology tuna patterns ambayo hii mnaita puzzles. Sawa sawa. Sasa unaweza kupata kapua tu, ukapata kamkono. Sisi wote unavyotuona duniani, wote, haijalishi amesoma hajasoma, wote ni kakipande kapazo katika picha ya Mungu. Haleluya. Kama hujanielewa sema rudia. Yaani kuna mtu yuko hapo kwenye picha ya Mungu ya dunia yote anavyotarajia jamii ya Kitanzania iwe. Kuna mtu yuko hapa yeye ni kapua. Kuna mtu hapa yeye ni kapande kajicho, tena sio jicho lote, ni kapande tu kwenye hilo jicho. Ukisikia ile kauli yangu ambayo ninaisema mara kwa mara na kuirudia kwamba usimdharau mtu yeyote, ni kwa sababu kuna mtu kwenye maisha yako anakamilisha kitu fulani ambacho ukijui. Na kuna watu wanakuja kwenye maisha yako kwa dakika chache tu, na akimaliza misheni yake anaondoka. Hata yule mchumba aliyekuacha kuna kitu alikuja kukamilisha kwako, ila wewe hujui tu. Sasa mbaya kabisa huyu, aliniumiza. Yaani alitumwa aje Akuumize kwa dakika chache ili akuandae kustahimili maumivu ya ndoa mbele. Ili siku ikija kwenye ndoa, mkiki ukitokea unakugharimu kutaka talaka, unasema no, siwezi kuondoka kienyeji namna hii, maana niliandaliwa tayari. Haleluya. Hakuna kitu kinakuja kwenye maisha yako ambacho hakitengenezi kitu fulani. Shida ni mtazamo wako. Kwa hiyo unataka pesa, ndio, jua kuna mipaka, pesa haiwezi. Ni zaidi ya hapo. Tambua unataka nini kwanza. Yesu ni mwalimu mkubwa. Ukimsoma kwa mtazamo wa nje, yani wa akili ya ziada, utagundua masomo ya Yesu ni zaidi ya kiroho. Yanatufundisha mambo ya maisha ya kila siku. Anakuja namkuta mtu mmoja pale anamuuliza, wataka nikufanyie nini? Ingekuwa mimi leo ningemuuliza Yesu, yani huoni kabisa ni kipofu? Mbona unamuuliza? Ni kana kwamba Yesu anasema hivi, kama hajui anachokitaka, hata nikimpa anachokitaka atakiharibu. Kuna msanii mmoja wa Kichina anaitwa, huwa anakosea jina lake, kwa hiyo mtanisaidia kuninyoosha vizuri. Kama sio Jack Chen, Dick Chen. Anaitwaje? Ni? Ja. Huyo huyo. Wanawajua. Yule jamaa ni tajiri, ni kati ya matajiri wakubwa, na napenda kumwangalia kuhusu maisha yake alivyofanikiwa kimaisha. Na siku moja alikuwa anahojiwa, anaambiwa, mbona katika orodha ya warithi wako hujamweka mtoto wako? Umesema ikitokea ukifa asilimia iende kwa yatima, si iende kwa nani? Akataja listi, mtoto hayupo. Akamwambia, mbona umefanya hivi? Akawajibu akawaambia, kama hawezi kutafuta mali zake, hata nikimpa za kwangu ataharibu. Kwa hiyo bora wachukue yatima huko, lakini wa kwangu. Mlisikia Mama Urio akifundisha malezi ya watoto hapo. Kama hujawaandaa watoto wako kujua wanataka nini kwenye maisha, watatumika kutimiza ndoto za wengine. Hey. Unataka nini? Kaa chini, anza kujiuliza. Ndio nataka pesa ili nini? Nataka gari ili nini? Nataka mke mzuri ili nini? Nataka mme mzuri ili nini? Anza kujiuliza maswali, ndipo utajua kwenye maisha yako unataka nini. Andika andiko hili, Mhubiri 5:10. Mhubiri 5:10. Mimi nitakusomea, wewe andika tu. Apendaye fedha hata shiba fedha, wala apendaye wingi hata shiba nyongeza. Hayo pia ni ubatili. Somo la Pastor Mgongo la juzi alitajia matajiri wakubwa duniani, akataja yule wa kwanza kabisa, yule ambaye amempiku Bill Gates. Hata nao ukiwauliza hivi vipi unataka nini, anasema nataka ku maintain status. Hata siku moja pesa huwezi kushiba. Na kwa sababu nina wazee wangu wako humu ndani wananitazama na wengine wanaangalia kwa mbali, ngoja niwape tu saikolojia ya kustaafu ilivyo rahisi namna hii. Ubongo uko hivi, ile pesa yako ya kustaafu ile, hata kama ni milioni 200, hata kama ni 500, ubongo wetu umeumbwa kwa namna ya ajabu sana. Ukishauambia ubongo nina pesa, unakuandalia matumizi automatic. Na ili ujue kwamba niliwaambia kwamba hiki tulichopewa ni super kuliko unavyofikiri. Mimi mwenyewe baada ya kukistudy tu kwa elimu yangu ndogo ya saikolojia, baada ya kukijua mpaka ninaogopa. Ndio maana shetani anakitaka sana hiki. Maana najua akikipata, shetani akipata kichwa chako basi. We jiulize maswali. Nani aliyegundua heroin kwamba inalewesha? Nani aliyejua habari ya bangi? Nani? Hii kichwa hiki achana nacho kabisa. Sasa juzi nikwambia ukijua kutumia kanuni za asili za kawaida zitakusaidia kwenye maisha. Kanuni namba 1, chochote utakachopewa ukiambia akili yako ikusaidie matumizi unapata. Kwa mfano, nikakupa shilingi 20,000, nikakwambia kwa 20,000 hii hakikisha unafika Mwanza, utafika.
Kwamba hakuna nyingine kabisa kabisa, ni 20,000, lakini lazima ikifika kesho saa 11 jioni uko Mwanza. Hii kitu hii inakutengenezea mazingira mpaka unafika. Ila siku tu ukiambia kwamba haitoshi, sasa unasema kwa hiyo tufanyeje? Iko hivi, ukipata pesa chap kwenye maisha yako, hizi kanuni 5 zitakusaidia namna ya kuitengenezea mazingira izae. Jiulize, hii pesa niifanyie nini? Haleluya. Anasema kama una shida ya kupenda fedha, hutakaa ushibe. Huwa pesa hushibi hata siku moja. Mungu kila alichokupatia alikupatia ili kitumike, na hajakosea. Hakuna kitu ambacho hajakupa, ila tu niwe hujaviona hivyo vitu. Iangalieni gari iko hapo nje, hiyo gari ina taa, sawa sawa. Ni kwa sababu aliyetengeneza alijua kuna usiku, sawa sawa. Hiyo gari ina tairi, aliyetengeneza alijua kwamba lazima imove. Hiyo gari ina injini, akajua vyuma vitasagana, akaamua kuweka oil ili viwe laini. Hakuna tatizo duniani ambalo halina majibu, ila ubongo wako ukiufunga ukisema hakuna majibu, na wenyewe wanakwambia your wish is my command, mapenzi yako ni amri yangu, na mimi nimefunga milango, hakuna majibu. Mungu akamuumba mtu. Mungu alijua kabisa anataka nini, awe mtawala. Ili awe mtawala nifanye kitu gani? Na wewe ujue ya kwamba kama hujajua unachokitaka kwenye maisha, hata ulichonacho utanyang'anywa. Jiasesi we mwenyewe unataka nini. Cha kwanza hicho. Namba 2, andika unachokitaka au malengo yako. Lazima uyaandike. Nitakwambia kwa nini ni muhimu kuandika. Ni muhimu kabisa kuandika malengo yako. Usiishi bila malengo, lakini andika malengo yako. Habakuki 2:2. Bwana akajibu akasema, iandike njozi hii ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Nitazame, naomba uniangalie. Maisha bila malengo ni sawa na kutembea ukiwa kipofu. Andika kile ambacho unakihitaji. Baada ya kukitambua, fanya nini? Andika unataka nini. Hebu nikupe tu mfano haraka haraka. Kwa mfano, unaposema nataka pesa, pesa ili nini? Unakumbuka hiyo kitu eh? Unaposema nataka mahusiano yapi? Mazuri kiasi gani? Lazima uainishe. Hata wewe ambaye hujaoa na kuolewa, kaa chini, ainisha aina ya mwanamume au mwanamke unayemtaka. Andika kabisa kwenye notebook yako, awe hivi, awe na tabia hizi, awe na tabia hii, iwe hivi, andika. Anasema kwa sababu gani? Anasema ili aisomaye aisome kama maji. Mama Urio na kunukuu ametufundisha hapa yule bwana alienda kumposea Isaka. Unakumbuka eh? Akaenda akamkuta Rebeka. Rebeka anafanya kitu gani? Sawa eh? Na kuamsha usingizini. Aliainisha aina ya msichana anayetafutwa. Sikia pointi ya pili ya kiroho ambayo sasa hivi Mungu akusaidie uweze kuielewa. Kuna malaika aliyemtangulia kwenye hilo zoezi. Na yule binti alikuwa hajui kwamba anatafutwa. Yeye alifanya tu ukarimu kama tabia ya kwake. Ndipo utajua ya kwamba siku zote unapoingia kwenye mahusiano, nakupa tu mfano wa mahusiano, usitafute behavior wala habit, tafuta character. Turudi kwenye lugha ya kwetu hapa hapa. Shida ya Kiswahili katika hili ni kwamba character, behavior, habit vyote ni tabia.
Ese wetu kupeleke BAKITA. Huyu jamaa yuko vizuri kwenye Kiswahili sana. Character ni tabia isiyobadilika ya kimaumbile. Mcheshi, mpole, mkali. Hizo ni character. Na nikuambie, mtu asije akudanganya, usije ukaona mtu mkali ukafikiri kwamba ni mbaya. Hiyo character inatakiwa kwenye kitu fulani. Habari ya mchana. Kwa hiyo unapoingia kwenye mahusiano yoyote, angalia character, kwa sababu ni kitu cha kudumu, ndio maumbile ya kwake, ndivyo alivyo. Behavior, una behave kutokana na mazingira. Kuna watu hapa samani kidogo, kuna watu hapa wamevaa nguo ndefu kabisa kimwili, ila kiroho wamevaa miniskirt, kwa sababu anajua anakwenda kanisani anavaa vizuri. Akitoka eneo la kanisa, huyo mtu mkute disco, huwezi kuamini ndio mwimbaji alikuwa anaimba pale mbele. Hiyo ni behavior. Aha. Character, huyu mtu tabia yake kanisani, tabia yake kule nje ni hiyo hiyo, haibadiliki. Ukimkuta na nguo yake ndefu kanisani, utamkuta nayo wapi? Habari ya kwako. Kuna wakaka wakitaka kuoa wanakuwa na behavior, yaani yuko na vitabu, Biblia safi kabisa, roho ya unabii, lesoni ana kiongozi cha mwalimu ana na ile ndogo, mpaka unajiuliza sasa si kubwa ina vyote humu ndani, na anakaa eneo ambalo yule dada atamuona. Kwa hiyo dada atasema hey, kama kuna mtu anayefaa ni nani? Ingia naye ndani sasa, mmalize habari. Na bahati mbaya nimechomekea tu hii, bahati mbaya sana, men are hunters by nature. Wanaume ni wawindaji kwa asili, na huwa wakipata kitoweo wanakula, akishiba hawindi tena. Ndio maana usikia malalamishi kwenye ndoa, zile meseji sizioni tena. Alikuwa ananipetipeti, siku hizi ni hunter, mwindaji, kashaangusha swala. Na haina maana aendelee hivyo. Natoa tu tahadhari ya kwamba wanaume nawakumbusha kwamba ulikuwa unawinda, winda tena, lakini windia ndani. Haleluya! Hivyo ndivyo tulivyo. Sasa hakikisha unataka kitu gani, kiandike. Unataka mwanaume wa aina gani? Unataka mwanamke wa design gani? Unataka biashara gani? Na ili iweje? Andika, andika. Unapoandika, wanasaikolojia wanasema kwamba kile unachokiona katika maandishi mara kwa mara kinatunzwa katika subconscious yako, na kikitunzwa katika akili yako ya ndani kitakusukuma kukitendea kazi hapo baadaye. Kwenye Torati zamani ilikuwa ni hivyo. Mungu aliwaambia kabisa, andikeni amri hizi katika miimo ya nyumba zenu, ili wanapoingia tu cha kwanza anaona usiwe na miungu mingine, ina sinki, inaingia taratibu. Sikumbuki ni nani aliyeongea, mtanikumbusha kati ya presenters hapa mmojawapo. Si kila kitu kinatakiwa kuingia kwenye ubongo wako, chunga sana. Sio kila kipindi cha TV ni cha kufanya nini, cha kutazama. Sio kila kitabu ni cha kusoma. Kuna vingine ukiviona tu unasema sitaki kuingia hapa. Kuna vipindi vingine ukiviona tu vinaanza tu. Hata matangazo ya biashara, nikwambie, mimi siruhusu kila tangazo kuangalia. Kuna nikiliona tu kwenye TV shop, kwa sababu najua madhara yake. Hey, ni taaluma yangu, sikwambii story. Katika psychology kuna matawi kadhaa. Mojawapo ya matawi, kuna tawi maalum ambalo linahusika na kutengeneza picha za matangazo ya biashara ili kuulaghai ubongo wa mtazamaji. Wanalipwa hela kwa ajili ya kazi hiyo tu. Wanaita subliminal messages. Yaani wanalipwa kwa hiyo. Kwa hiyo ukiangalia tu hivi inavyomiminika ile Coca-Cola ile na sauti, alafu unasikia neno TQ yako. Wanajua kwamba sauti, maandishi ikiingia kwenye ubongo wako inaleta imagination. Unaanza kusikia kiu wakati huna kiu. Kwa hiyo ukipita tu kwenye duka hivi Ukiona ile rangi ya Pepsi, kwa sababu ipo kwenye subconscious, ubongo unaambiwa uliambiwa tea. Naomba Coca hapo. Automatic.